Brazili inayosemekana ni wa moto sana mpaka sasa, inasemekana naye pia anaweza kwenda kujiunga Yanga, lakini sio hivyo. Inasemekana TK Master Tuisila Kisinda amevunja mkataba na RS Berkane ya nchini Morocco. Haya ni majina yanayohusishwa na Yanga katika story kubwa inayosubiriwa hapo baadaye. Vipi, Joash Onyango yupo Simba ama tumtegemea kumwona kuvaa kijani na njano?
Kwanza sisi wana Simba tukisikia mambo kama hayo tunakuwa tunafurahi kwa sababu Simba hatulei uozo. Mwanzo walikuwa wanasema kwamba yule babu haoni, sijui nini, mechi za usiku hawezi. Umeona? Lakini leo anamtaka. Uoni Simba wakaenda wakachokonyoa, wanataka mchezaji Yanga. Sisi tunashukuru hata wakimchukua, ili tunaamini kwamba kweli Simba chuo cha soka. Watu wanaotoka hapa hadi wao wanawatamani. Kwa hiyo tuna quality ya wachezaji wazuri, kama wanamchukua na wamchukue. Lakini na sisi Simba leo tuna jambo letu. Wao wana jambo leo na sisi tuna jambo letu.
Leo hii
Kabla ya kufungua usajili. Leo hii wao wana jambo lao na sisi tuna jambo letu. Usimuone Kobe kainama basi anatunga sheria.
Jambo la sema jambo gani Mzaramo?
Ndio litaonekana siku hiyo hiyo, kwa sababu wao si wameficha na sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo wao wana jambo lao na sisi. Lakini ukisema wanamchukua Tuisila Kisinda, huyo mbona ameshakuwa nani wanalogi? Alikuwepo hapa hapa hakufanya lolote, lolote hakufanya.
Si alimpima umri Joash Onyango.
Huyo anayotaka kumchukua. Baadaye na Yesi akaenda kuwaonyesha umri wangu uko hivi, akafunga goli la kichwa, umesahau ile penati iliyotolewa nje ya 18.
Nakumbuka.
Si alipata penati nje ya 18?
Ile siku ile kumbe ni 18 ile.
Hakuna kona.
Alofunga Sapong.
Ni nje ya 18 alipewa penati. Lakini yeye akawaambia sasa mimi nafunga goli sahihi.
Joash Onyango.
Ikapigwa kona, akapiga ndosi moja utosi ndani, goli sahihi. Kwa hiyo ina maana si hatuna huyo wa kule ataolipa.
Brazili, je Brazili?
Kule sasa, kule si hatuwezi kupasemea kwa sababu lile shamba lao, shamba la bibi lile, shamba la uani. Kule ina maana yes, linajulikana wachezaji wengi wanaokuwa wazuri wakiwa kule, wao wanaenda kuchukua tena bure, hawatoi shilingi 10.
Yaani Singida Big Stars ni shamba la bibi la Yanga. Ukiwa na maana gani?
Kwa hiyo
Habibu Kyombo yuko Simba katoka Singida Big Stars akitokea Mbeya Kwanza.
tuliwalipa hela wale, si mkataba uliisha babu? Mkataba umeisha, tumemchukua.
Kwa Habibu Kyombo mmelipa hela.
Sasa si tumemnunua yeye, tumemchukua yeye kama yeye. Kwa hiyo kule palipo kule, kule shamba la bibi. Kwa hiyo wao wanaendaga wanachota tu, hata Faisal Salum si unajua. Kwa hiyo kule shamba la bibi. Kwa hiyo wao akiwa mzuri lile shamba lao la uani. Kwa hiyo wewe waache watungue, haina shida.
Sasa Mzaramo, wewe ofisi saizi mkimpoteza kimataifa, Simba inawezekana kaenda kwenye Super League ya kwanza barani Afrika, lakini Simba pia anashiriki NBC Premier League. Simba ipo kombe la FA. Simba huyu huyu inawezekana kwenye Kagame mwaka huu yumo. Simba huyu huyu Mapinduzi Cup pia inawezekana kawa yumo. Mnampoteza kama ikatokea mkampoteza Joash Onyango, muone mtakuwa mmepunguza ubora kwenye nafasi yenu ya ulinzi.
Labda niseme kitu kimoja, ukimwangalia Clatous Chota Chama, ukimwangalia Luis Miquissone, tuliuza. Simba ni sehemu ya biashara. Tuliuza na tukaleta watu wengine, ndio unawaona hawa kina Sakho wanaenda kuchukua matunzo makubwa makubwa. Yaani baada ya kuuzwa kina Luis, kina Chama, uzao ule ndio umekuja kwa kina Sakho, kina Banda, unawaona wanafanya kazi. Kwa hiyo Simba sisi akiondoka huyu anakuja mzuri zaidi. Akiondoka huyu anakuja chuo cha soka, anaposhindwa huko anarudi tena kujifunza. Ndio Simba. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wowote. Akiondoka yeye basi anakuja mwingine. Viongozi wetu wako makini, kama yeye unaona na hiyo basi ameona basi watachukua mwingine mzuri. Lakini tunawaambia kabisa na sisi tuna jambo letu.
Sasa Manzoki huyo.
Wakae wajue tuna jambo letu.
Manzoki. Manzoki au?
Tuna jambo letu.
Manzoki.
Zaidi ya moja. Tuna leo hii tuna jambo letu.
Usiku wa leo hii. Tusubiri hapa hapa leo tukae hapa Temeke.
Hapa hapa baada ya muda utaona. Kwa hiyo wao wana jambo lao. Siku zote inavyokuwa ngoma ikilia sana mwisho inapasuka. Wao wanavyosemaga inakuwaga papala nyingi alafu hakuna. Si unakumbuka Aziz Ki walianza sijui tutamtambulisha Arusha, wakaja kwenye mkutano sijui kwenye wapi, hakuna. Ujanja mwingi. Ujanja mwingi. Wanawasumbua tu mashabiki wao. We unaona sasa hivi fuba lenyewe hakuna. Si unaona timu inashindwa inaenda kucheza na KMC. Watu saa hizi watu baada waende huko nje ya nchi wakapambane na mabingwa wenzao, wanaenda kuna nini, wanacheza na mabingwa wa hapa hapa. Kwa hiyo hayo ndo huko ndo walipozoea.
Wanasema engineer yuko China.
Wapi bwana China.
Rais wa klabu Yanga yuko China.
Haya.
Na tumeambiwa Manzoki kaenda China. Kuna U-turn hapo, hakuna U-turn hapo.
Haya, amlete Manzoki hawezi kucheza Yanga. Asiwaongope, hawezi kucheza Yanga.
Si mlisema Aziz Ki acheze Yanga, leo yuko Yanga jezi nambari 10.
Hatujawahi kusema hivyo.
Hamja kusema hivi eh?
Hatujawahi Simba hawakumtaka Aziz Ki.
Kwa hiyo Manzoki hawezi.
Simba hamna hata mtu mmoja.
Mlisingiziwa tu, watu walikuwa wanasingizia tu.
Kitu kizuri kivyovyote kwa klabu kubwa lazima isingiziwe ili watu waone wa naniu. Lakini Simba hawakumtaka na viongozi walisema, msemaji alisema ni mzuri, lakini Simba hawakuwa na mipango naye. Kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi hizi wing midfield zote moto, umeme mtupu. Sasa unaona Aziz Ki alicheza kule wapi? Alicheza ASEC, sio? Alicheza ASEC Mimosas, lakini alicheza Sakho. Alichukua tunzo ya uchezaji ikiwa na timu yake ASEC. Alipiga goli moja matata sana. Yeye alifunga lakini magoli ya kawaida. Goli la kawaida, lakini alofunga Sakho uliona limekwenda. Sakho hatari. Sakho anafanya vitu vikubwa. Ina maana mpaka kuitwa kule JJ Okocha fundi wa mpira kumpa zawadi usifanye mchezo. Ni wakiangalia. Kwa hiyo ina maana sisi wala kwenye hizi wing viongozi wanajua tuko vizuri.
Tena kuna wachezaji sita wamebaki timu ya taifa na bado Simba inaendelea kimataifa.
Na inafanya vizuri.
Vipi kama busta ingekuwa imekamilika, wale Sudan wangetoka leo?
Yule kawaida kwake tunamchapaga na hapa tunamchapaga. Anajua hiyo. Tunamchapaga kwake, tunakuja tunammaliziaga hapa. Kwa hiyo sisi kwa yule Al Hilali si wala hatusumbui. Waje tu wengine wengine, na sasa hivi kama unavyoona tumepanga ule mstari pale ndani, biriani ipo. Leo Okwa, Nelson Okwa umemuona kazi anayoifanya.
Nimemuona kazi.
Lakini ukimwangalia Agostino Okra kazi anayoifanya, anaweza kupiga tachi zile za hapa na hapa, watu wanaondoka. Bwana, tunatarajia makubwa sasa hivi. Simba hii ya sasa hivi tunataka tuchukue ubingwa bila kudraw na mtu.
Sio kufungwa bila kudraw na mtu.
So bila kudraw na mtu, hiyo tushafanya sisi. Hawa wenzetu wamefanya, wamedraw mamilioni kwa mamilioni. Sisi tulifanya, tulidraw mechi mbili tu tukachukua ubingwa bila kufungwa, tumedraw mechi mbili.
Wenzako na rekodi.
Wao madraw mamilioni kwa mamilioni.
Wana
Tunataka sasa hivi tulete rekodi nyingine, Simba ichukue ubingwa bila kudraw.
bila kudraw na mtu.
Kwa hiyo tunatakiwa tupambane, tufanye hayo.
Sio kufungwa na kudraw na mtu. Wenzenu mechi 39 hawajapoteza, rekodi mpya imewekwa, wamevunja ile ya Azam. Nyinyi mna kawaida eh? Mamdogo ndakufuata wewe.
Kwenye ligi au kwenye nini?
Toka Yanga amefungwa mchezo wa mwisho kwenye mashindano ya ndani ya ligi, michezo 38 na 9 inakwenda hawajapoteza. Rekodi imewekwa hiyo.
Yetu sisi ipo. Yetu sisi
Imo, si mlichukua ubingwa bila kupoteza.
Yetu sisi si tumenaniu bila, tumefungwa, tumedraw mechi mbili. Wao mamilioni ya mechi wamedraw.
Kweli.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.